Umesikia dadangu, hapo imekaa 5.5. Geuka hivi tuone kama kifuani inabana.
Oa bwege, hebu acha masiala na wake za watu basi. Kuwa serious mwanangu.
Hii, yani kumpima ni kosa. Nimpe nguo ikambane nyumbani uje unilaumu uende hadi Sinza kule. Hapa nampima tu bla zangu tumuone. Hawezi kujaribishia huyo hapa.
We, usiongee chochote wewe. Sasa kama jukumu la kubadilisha nguo si ni la kwake mwenyewe?
Hem, geuka hivi tuone kiuno.
Kuna dukani kuna kwaga. Oa, hebu acha masiala basi, nitakuzingua mwanangu.
Basi sikiliza, we naona we kumbe tutagombana bure. Dadangu umesema sina tight yako ina viraka. Twenzetu hivi ukajaribu.
Oa wewe. Mwanangu ujue nakusomea namba sasa hivi ujue. Usinichukulie poa. Mimi ndo Ting Sing Sagwai man mwanangu. Sijawahi kuchekesha.
Brother sikiliza, mimi naitwa Mida Mangulo, sina hata ubia na hili duka. Nimekuja tu nilikuwa napita pita. Hili duka matajiri wenyewe wanaitwa Everlast Agency. Wanapatikana app yao Play Store. Unaingia kule una download ile app, ukisha download kuna namba zao pale, ukiingia kwenye app watakuelekeza jinsi ya kujiunga. Unakuwa una invest hela kidogo kidogo, unawekeza unawekeza hadi naona unafungua duka, unaachia kuwa unahangaika kuja na mkeo hadi tunambambia. Mimi nilikuwa nataka nione tu mkeo yaliyomo yamo.
Ah, kwa hiyo humu sio dukani kwako.
Una wapi?
Hauhusiki humu.
Ngoja niende basi.
Ah, sawa wewe mwanangu, leo umeingia mtumbo wa kibwengo, ukasimulie huko kama umekutana na Ting Sing Sagwai man.
Mume wangu. Yaani hapa nishakupangia nguo zako, nimekutandikia kitanda, yaani ukilala usingizi mololo. Mume wangu.
Naam kabisa.
Jamani, sinaongea naye, mbona uko busy unaangalia huko?
Ah, unajua ndo ni mgeni, nimefika katika nyumba, nimekaribisha na ndo nahitajika niwe baba mwenye nyumba, kwa hiyo naangalia mazingira.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mzima, shikamoo.
Sawa baridi.
Jamani, mtoto sana kusalimia. Hebu muitikie basi.
Aya.
Aya ndo nini, muitikie mtoto kwa kusalimia.
Marahaba, marahaba.
Sasa umesikia mwanangu, unajua tumekaa kwa muda mrefu huna baba. Sawa? Alafu nimekaa kwa muda mrefu sina mume, kwa ni yani nimekaa kama single mama. Kwa hiyo nachokwambia mwanangu, huyu unayemuona hapa ni baba yako. Tutakaa naye hapa, tutaishi naye. Kwa hiyo naomba umpe heshima yake kama unavyoniheshimu mimi. Sawa mwanangu?
Mwanao mzuri kuliko wewe. Au tufanye mbaya eti? Tufanye mbaya bwana. Nilikuwa nakutania.
Hivyo uko sawa kweli?
Amna, wewe niko sawa, usije naona na tamaa bure.
Jamani. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mama yako yupo?
Yupo ndani.
Mama Sara?
Kaka huyu. Niambie.
Nimeitikia wito wako, maana uliniambia nije, sijui kuna kijana, sijui umepata mume mchumba, sijui unataka kunitambulisha. Yuko wapi?
Jamani kakangu, bila salamu kweli?
Ah. Kichwa kuna vitu vingi wasema wenyewe vijana wa mtaani hao. Za saizi hapo.
Salama.
Umeshindaje?
Nzuri.
Sasa yuko wapi wewe mume wako?
Yule pale.
Yaani mume wako ndo yule? Kwa hiyo dada yangu una uhakika kabisa yule ni mume wako?
Kakangu ni mume wangu na ndio maana nikakuita ili nije kukutambulisha rasmi yani.
Dada yangu, kabla hujaanza naye kuwa na mahusiano, ulimchunguza
Nimemchunguza.
kabisa ukamwona ni sahihi?
Na ndio maana tukakubaliana tukakaa kwenye mahusiano.
Mimi na mashaka nayo.
Kwa nini?
Naona kama yuko sawa, na mashaka naye. Okay, sawa, mwite.
Mume wangu. Njoo.
Ndani. Jamani. Mume wangu, huyu ni kakaangu, yaani akitoka yeye ndo naingia mimi.
Shikamoo kaka.
Mimi ni shemeji yako.
Shikamoo shemeji.
Marahaba.
Mama huyo.
Shikamoo baba.
Safi sana. Hivi unajua kwamba nimetoka nyumbani nimekuja kukaa hapa majira haya ya wewe kurudi shule ili mradi nione na wewe niongee na wewe.
Uongee na mimi?
Eh. Maana pale nyumbani nakosa muda, nakosa nafasi ya kuweza kukaa kuongea na wewe. Nimebana bana.
Haya, niambie.
Wewe ni mzuri. Na haitoshi tu kuwa mzuri. Ni mzuri mpaka unaboa. Eh? Siwezagi kutongoza kwa sababu nishatongoza kipindi cha nyuma. Lakini nitajaribu hivyo hivyo tena. Au unaonaje? In short, usizunguke. Nimetokea kukupenda.
Hey.
Mama yako unajua mimi yeye ndo kanitongoza mimi, unajua hivyo? Ndo mama yako kanitongoza kaniambia mimi bwana, nataka tukaishi na wewe, mimi naishi na mwanangu pale. Sasa nikiwa mwenyewe mwenyewe inakuwa tatizo, naomba niishi na wewe. Nikamwambia haya, lakini mimi unavyoona ni kijana. Sasa na mama yako hatuendani, Ndio maana naona wewe kidogo likalangu. Sasa wakati niko na mama yako na huko unakuwa na wewe kidogo. Nini hapo unaona ajabu kitu gani? Vitu vya kawaida hivyo.
Nitafikiria, nitakupa jibu.
Aya basi sawa, mimi nakutegemea eh.
Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Vipi za shule?
Nzuri. Alafu mama, unajua nimekutana na baba.
Nakaniaga natoka.
Yaani nimekutana naye. Kanitongoza.
Kafanyaje?
Kanitongoza. Kaniambia nakupenda.
Babako huyu huyu?
Ndio.
Na ndio maana jana mjomba wako akasema amuelewi, amfanyie uchunguzi. Kwa hiyo kamjibu kitu gani?
Mimi sijamjibu chochote, nimwambia tu nitakupa jibu.
Basi mkubalie.
Wewe kelele bwana.
Kumbuka we mtoto wa kiume unataka nini nikusaidie?
Mwanangu, kama jinsi unavyojua mimi nimekuja kuazima geto hapa.
Yaani unataka wazime tena?
Sasa wewe si mwanangu mwanangu.
Baba, utazima geto hadi lini? Ujanja ni simu mkononi. Ingia Play Store, download app inaitwa Everlast Agency. Utaweka pale 13,000. Utapata maelekezo yote, kuna namba hapo chini za simu. Na utapata mokoto na geto, utapata kila kitu. Acha kuazima azima mageto. Shemeji, wewe hutaki maisha mazuri?
Nataka.